Heshima yako mkubwa.
Poa na kwaje?
Fresh kwema.
Kama kawaida niambie.
Mambo yanaenda.
Shwari.
Naona back to back.
Hatari sana.
Msaga naona sasa hivi kimya sana. Sijui kwa nini umekuwa kimya ghafla.
Sio kimya. Unajua ukitoa ngoma nyingi kali, ngoma zinazofuata yatakiwa ziwe kali kushinda zile za mwanzo. Kwa hiyo shida sio ukimya. Magoma yametoka, magoma yapo, ila ngoma zilizotoka mwanzo ni kali zaidi kuliko zilizotoka sasa hivi. Naweza kawa sio kali zaidi, lakini zile za kwanza zimepenya zaidi, ndio ugumu unakuja hapo.
Ili ngoma uitoe unatumia muda gani?
Mimi kwanza sikujua watu, mimi sio mtu wa kuandika. Mimi mtu mmoja nikiingia studio nikisikia beat vitu vinakuja. Kwa hiyo sina muda mrefu sana. Naweza nikaingia studio nikakuta beat risali kawa ringi ngoma shamba. Sasa mtu mmoja ni wa idea, feeling, yani papo kwa papo. Kama mtu wa freestyle ndio niko hivyo. Tu unajua mziki ni pesa. Sasa hivi mziki kama unavyoona Mama Samia mwenyewe kashajua anautangaza, rais wetu wa nchi hii kashakwambia mziki wa Singeli ndio mziki wa Kitanzania. Alishaenda huko nje akakuta wazungu wanacheza, Wachina wanaruka kutupitia mziki huu. Kwa hiyo ni fursa hii, rais anaongea, wewe nani? Kwa hiyo cha msingi kwamba watoto 2000 waimbe, waimbe. Cha msingi kwanza wakija kwenye game kuheshimu wakubwa waliowatangulia, kutafuta tungo mzuri, wakubali pia ushauri. Mimi nadumu mpaka leo hii kutokana na nasikiza sana ushauri, japo mimi ni mkubwa, lakini nasikiza ushauri wa mtu yoyote. Hiyo inakusaidia kufika mbali, kupata vitu vizuri.
Wasanii wengi wa Singeli wanasema wewe ndo muasisi wa Singeli. Hilo kama wewe unalizungumzia vipi?
Sio anasema wewe sasa hujui kama mimi ndo mwanzilishi. Wewe hujui hilo.
Mimi nasikia kwa wasanii wa Singeli.
Sasa mpaka msanii Singeli anakuambia basi ujue ndio mimi ndo mwanzilishi wa muziki huu. Hata msanii wa Singeli anaongea, kuna nini tena? Wewe nani ukatae? Ukweli ndio huo, mimi ndo mfalme wa Uswahilini na mimi ndo mwanzilishi wa muziki huu. Na sio jina kumbe nimejipa mwenyewe, nimepewa na washabiki wangu. Kwa hiyo hawakosei, wana respect, wanajua mchango wangu na muziki huu, ndio maana wananikubali. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa wasanii wote wanajua na wananisupport kumbe bana mwambo hapa ndo kosa yeye hapo kidogo ingekuwa. Kwa hiyo mimi nafurahi kiukweli.
Kati ya ngoma zako zote ambayo ilienda viral zaidi ni Mwanaume Mashine, na ndipo iliweza kuwapa wasanii wa Singeli heshima. Wewe unafikiri kwa nini Mwanaume Mashine ilienda sana?
Kutokana na kitu kinachoishi kinachodumu. Niliwaambia Waswahili wenzangu. Kitu kuambia Waswahili wenzako kujua maisha yao, kitu kinadumu. Sio ile tu, hadi shemeji imepenya sana. Kutokana ni mazingira ambayo watu wana mwanaume sio pesa, mwanaume sio kabila, mwanaume sio sura. Wewe unalijua. Kwa hiyo nimwagusa Waswahili wenzangu, ndio maana nyumba unamipenya sana. Wameafiki, wamekubali kitu kile kwamba kitu gani chembole. Ndio maana una ngoma imepenya sana. Na hiyo ndio maana nikakwambia tena, ngoma zinatoka, lakini ukija kufikiria tungo ile pale, uje kuifunika tungo ile, unakuta unaumiza kichwa sana. Wewe unajua sifa mwanaume, mwanaume sio sura, mwanaume sio kabila. Kama unataka pesa, mwanaume mashine. Oh. Habari ya mjini bwana, mfalme hapa kama kawa kama dawa.
Au sio? Bwana, hicho ni kionjo cha Mwanaume Mashine. Huyu ndo Msaga mfalme, mfalme wa mziki wake wa Singeli. Bwana, wasanii wengi wanakukopi sana style yako ya kuimba, especially MC Sudi. Wewe na MC Sudi mna mahusiano yoyote tofauti na kazi?
Sudi ni pachangu leo. Unamuona Msaga Sumu unaona kama mwana Sudi. Ndio ambaye mtu ambaye nimeanza naye muziki muda mrefu. Kwa hiyo shangae sana, ni mdogo wangu naweza kusema.
Oh, chochote anachokifanya hakuna shida.
Uje hamna shida kwa sababu watu wasiokijua, labda niwaambie leo wapenzi watazamaji, kwenye muziki huu ukizungumzia watu wa Kongwe, Sudi yupo, huwezi kumtoa kabisa kabisa kabisa.
Na yeye ni mkongwe kwenye game. Kwa nini umedili sana producer Michael, usitafute na producer mwingine?
Mimi siangalie producer mkubwa, mimi naangalia talent ya mtu. Nikikwambia ilipotoka Mwanaume Mashine hata uende kurekodi. Nikikwambia nyimbo Mwanaume Mashine ilipotokea, hata wewe studio huwezi kukaa. Kwanza studio ina joto, ni mbovu kupitia, lakini angalia dude lililotoka.
Ni mbovu.
Kwa hiyo mimi napenda sana kumwamini mtu ambaye mwenye sikio la muziki na mwenye kujua muziki. Ningesema tutoke hapa sasa tungeenda ile rekodi studio pale kwa Mwanaume Mashine, wewe ukai dakika 10 ukai. Kwa hiyo mimi siangalii sana studio mzuri. Mimi naangalia mtu ana talent gani. Ukiangalia umeona sasa ile studio ya Mwanaume Mashine ndio imetoka ile nyimbo ya Makabila, Hujaulamba, za Bwax ile nini ile unalinga. Sasa angalia maiti hayo.
Unajua Mwanaume Mashine ni ngoma ambayo imekupa mafanikio makubwa sana Msaga Sumu. Huyu producer ambaye studio yake ulienda ukakuta kuna joto, hata huwezi kukaa kwa muda labda dakika 20 bila kutoka nje. Baada ya Mwanaume Mashine umemsaidia nini huyo producer?
Kwa nimesaidia nini? Sasa anaenda Ulaya na rudi anaenda Ulaya. Sasa hivi sio studio ile tena. Yuko vizuri. Uliza mtoto hamna sio mjua DJ producer Siso, hamna sio mjua.
Sasa hivi kaenda.
Ni mkubwa, unazungumza mkubwa. Sasa hivi unaniambia hata studio yenyewe hataki sasa hivi Ulaya. Wapi? Nchi zote katembea sasa hivi. Yaani yuko vizuri na wewe ndo anamchukua anaondoka na Michael saa nyingine. Kama mkubwa sana. Si nikwambia ametoka maiti ya maana afu ni mwenetu hana noma. Na wewe ukitaka kujua mimi naweza kataka najifagilia. Wewe mtafute mwenyewe Siso. Nitakwambia kuhusu Msaga Sumu. Mimi siwezi kuongea, nitaonekana najifagilia watu hapa.
Msaga Sumu umekuwa ni msanii ambaye unaheshimu sana show za chama, hususani Chama cha Mapinduzi. Show nyingi unakuwa unafanya, sijaona mizinguo yoyote kwa sababu kuna wasanii wengine wanaitwa kwenye show wanapita pita makona makona, lakini wewe ni mtu ambaye umekuwa umestick sana. Nini hasa siri ya mafanikio? Yaani kwa nini unastiki sana katika hizi show za chama?
Nimeongea toka mwanzo, hakuna kitu kizuri kama heshima. Hii ni serikali. Hii ni serikali. Inapokuta serikali, serikali haiwezi kuipingia hata siku moja. Inatakiwa msanii kama unaitwa serikali, kama uongo, kama una kazi, sema una kazi. Kama huna kazi, sema una kazi. Serikali haitaki mbambamba. Mimi ndo niko hivyo. Mimi nina kazi, bwana mimi nina kazi. Siwezi kupatikana. Sina kazi mimi nakuja. Ndio iko sasa wasanii wengi wamekuwa ongo ongo afu na tamaa. Ndio shida inayokuwepo hiyo.
Nini hasa siri ya mafanikio ya mziki wako kuanzia unaanza mpaka sasa hivi?
Na mafanikio mengi sana. Najulikana na Rais Mama Samia, najulikana na Kikwete, nimejulikana na Rais marehemu hayati, namzungumzia Magufuli, najulikana, yani wananitambua. Sasa hiyo peke yake ni mafanikio makubwa. Leo kuna watu hapa hata rais hamjui kama kuna mtu anaitwa mtu fulani, uongo.
Ni kweli.
Lakini mimi natambulika, hiyo mafanikio makubwa, acha mambo mengine.
Kiachana na mafanikio ya kutambulika na watu, mafanikio yako binafsi.
Sipendi sana kutoa mafanikio yangu nje, lakini wajue tu kwamba mimi naishi vizuri. Ndio nasemaje? Kwanza mimi ndio ambaye msanii naweza kusema kwenye sijajua kwenye Singeli Bongo Flava ndio nimeoa mke mzuri kuliko mtu yote. Mimi najiamini. Mimi na watoto watatu. Mimi nimeoa toka sijaa maarufu mpaka sasa hivi niko na mke wangu.
Watoto watatu.
Unazungumzia kwenye ndoa na miaka 15 16 sasa hivi. Najiamini, naishi zangu Chanika. Niko vizuri.
Asante sana. Huyo ni Msaga Sumu, mzee wa Mwanaume Mashine, lakini amekuwa ni msanii akitoa back to back, yani ngoma zake ni back to back. Jina langu ni Chopa_TZ. Asante.